Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Balozi Mohamed Ramia ameupa pongezi Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF kwa kuwafariji wazee wanaoishi katika nyumba za kulelea wazee huko Amani, wilaya ya Mjini Unguja, kwani mfuko huo umewaandalia futari wazee hao pamoja na kuwakabidhi zawadi maalum. Akizungumza katika hafla hiyo, Waziri Ramia ameiomba taasisi hiyo kuwa endelevu katika kuendeleza kitendo hicho cha kuwafariji wazee, kwani kwa Mwenyezi Mungu kina fadhila kubwa.
Anayefuturisha anapata fungu lake, lakini na yule anayelisha vile vile anapata fungu lake. Kwa bahati nzuri leo yote mawili yamefanywa na ZSSF. ZSSF wametufuturisha na ZSSF wametulisha. Kwa hivyo kwa yote haya mawili kheri mara mbili. Na kama tulivyoambiwa na viongozi wetu wa dini ni kwamba rehema au kuwa na fungu katika kufanya mambo ya kheri ni jambo ambalo ni lazima kwa kila Muislamu alitilie mkazo. Na kile ambacho kidogo wametumia ZSSF kwa shughuli hii, basi Mwenyezi Mungu atakikuza kitu kikubwa zaidi. Wasione pengine wametoa milioni 2, 3, 10, 20 wakadhani wamepoteza. Hakupoteza.
Wanaume walikabidhiwa zawadi na Waziri wa Fedha na Mipango Zanzibar Balozi Mohamed Ramia, na kwa upande wa wanawake walikabidhiwa na Naibu Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wanawake na Watoto Bi Shadia Mohamed Suleiman. Idadi ya wazee wanaoishi katika nyumba za kulelea wazee Amani ni 33, ambapo wanaume ni 9 na wanawake 24. Tatu Juma, Zanzibar24, kwa habari na matukio.